Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania. Hii ni dozi juu ya dozi kwenye cha asubuhi.
Mtazamaji wa PMTV Tanzania, tupo kwenye dozi juu ya dozi ya cha asubuhi hapa PMTV. Na dozi juu ya dozi, nguvu kubwa ya Super, ya Royal Win. Tumezungumza kuhusu Super Royal Sports na sasa ni muda wa Royal Win, ambayo hii ni promotion ya kushinda sasa magari tofauti na ile IST, ni Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier, magari ya juu haya. Na utayashinda kila kukicha kwa sababu haya kila wiki inaweza ikatoka gari ama pesa taslim, shilingi milioni 1 ambayo inatoka kwa watu watano. Unasubiri nini? Hii inapatikana kwenye promotion ya michezo ya kasino ya mtandao yote ambayo inapatikana kupitia pmbet.co.tz. Michezo ya kasino zaidi ya 5,000 ipo pale. Jisajili tu na PMBet kwenye tovuti hiyo. Sehemu ya promo code weka PMTV herufi kubwa. Baada ya kujisajili weka salio lako mzigo pale. Kwa kila dau utakaloweka linaloanza shilingi 500 itahesabika kama tiketi moja inayokupa nafasi ya kupata mzunguko. Tiketi nyingi zinatokana na kucheza mara nyingi ama kuweka dau kubwa zaidi, kwa sababu ukiweka mfano 100,000, manake itapigwa tiketi za 500 500 kwenye kila 100,000 yako. Ukiweka milioni 1, manake kwenye milioni 1 tiketi za 500 500 zitakuwa ngapi? Kwa hiyo unaweza ukacheza 500 500 lakini zisiwe zina tiketi nyingi, kwa sababu labda hata kama ukicheza 500 500 mara labda 10, si kama utakavyocheza 100,000 mara moja.
Ni kweli.
Kwa hiyo ukicheza 100,000 maana yake tiketi zako umeshapata na umecheza mara moja.
Nyingi.
Hiyo ndiyo njia rahisi ya kuweza kujitengenezea nafasi nzuri ya kushinda gari hizo na pesa taslim kutoka PMBet. Jiunge sasa, usogee hapo. Sasa kwenye dozi juu ya dozi tunauliza uelewa wetu ukoje katika kuchangisha michango linapotokea janga la kitaifa? Je, jamii inauelewa kwamba kuna taratibu za kuchangisha majanga ya kitaifa, ama kama haya ambayo yametokea tumeona watu wanashikiliwa,
Mbona jibu jepesi tu kabla hujata hujaendelea. Jamii haielewi.
kwamba jamii haielewi,
Kwa sababu kama jamii ingekuwa inaelewa, sio wale wanakuja na plani ya kuchangisha, hata hawa wachangisho nao pia wasingeshiriki.
Wasingeshiriki kwa sababu wangehoji mna kibali.
Mimi unasikia bwana,
No, yani sio kuoji, kama ungekuwa unaelewa, yani vitu viko wazi.
kwanza
Yani vitu viko wazi.
Mkenge, hebu mimi niongee kitu kimoja. Unajua Watanzania ni mabingwa wa kujifanya wanafahamu mambo.
Ni mabingwa wa kujifanya.
Unajua, kwanza nampongeza sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu.
Waziri Mkuu.
Amefika pale akatoa maelekezo mara moja kwamba kuna taratibu, tunacho kitengo cha maafa, tunazo taratibu, ndio, kwa tutatoa taratibu, lakini kuchangisha kiolela haifai.
Maafa. Ambapo yeye ndo mwenyekiti wake.
Sasa hebu tushangae wote jamani, PMB, PMTV kwamba tunachangisha watu wako kwenye mitandao, majitu makubwa kabisa yako huko yanachangisha, eti mtu kabanwa mguu unampelekea biskuti.
Ndio. Ndio. Bana. Bana.
Hivi kweli mtu aliyodondokewa gorofa hivi kweli unamnunulia biskuti? Ataila hiyo biskuti kweli?
Na pia ni binafsi ninadhani kwanza dhana ya serikali ipo sahihi.
Iko sahihi sana.
Kisheria kwanza ipo ya taratibu za uchangishaji wa majanga kama hayo, lakini pia katika logic ya kawaida kwamba unachangisha kupitia akaunti zako binafsi ama namba zako binafsi.
Binafsi,
Unachangisha umma kwa ajili ya jambo la kusaidia sehemu fulani, janga fulani. Maswali tu ya msingi ya kujiuliza, je, wewe ndo shuhuda wa michango,
Ndio.
watu watakuwa na hakika gani kiasi unachotaja ndicho sahihi ambacho kimeingia
Kimechangishwa.
Mchango.
kwenye mchango?
Kama hii unavyosema hiyo.
Serikali imetoa akaunti kwenye kitengo maarufu ambacho ni maalum cha maafa ya BOT ya maafa.
Kinapitia BOT account iko pale.
Ile hela haiguswi popote, fixed zaidi ya yani kwenye hiyo shughuli maalum, na kila maafa yana jina lake.
Ni fixed.
Yani kama ni akaunti ile inabadilishwa jina la maafa. Kwa hiyo ukiwa unatuma sasa hivi itasoma Kariakoo.
Inasoma kabisa. Kariakoo maafa.
Kama ilikuwa la Hanang ukituma inasoma Hanang. Kwa hiyo zile hela zote za Hanang zitaelekezwa Hanang. Hela za Kariakoo zitaelekezwa Kariakoo. Je, wewe Ambaye umetoa namba zako binafsi ukaja kutuambia imepatikana milioni 20. Umesema basi kesho mimi amethibitisha ni kweli milioni 20, lakini je, umesema imepatikana basi tukatoe.
Nani kathibitisha?
Kesho mimi ninapita changia hapa wahanga wa Kariakoo. Tangazo lilikuwa la jana, lakini huku mtandaoni bado lipo. Mimi nikasema huyu bado anachangisha, labda nikawiwa nikachangia milioni 2.
Kachangia.
Ile hela bado utakuja kuturudia. Kuna mwingine alinitumia hela sijui ndo au ni muamala tena, huenda hizo akaunti ni za sehemu ya biashara.
Mm. Mm. Mm.
Kuna miamala labda inatumwa ni ya biashara
Miamala inaingiliana.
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 Ndio maana mimi nimesema Meki, ulivyosema tu
Mm. Mm.
Mm.
ulivyoanza kusema tu kabla hujamaliza,
Jibu liko wazi. Jibu liko wazi.
Mm.
watu hawafahamu.
Watu
Ndio.
Kwa sababu
hawafahamu.
Mm.
na unaweza kukuta hata hao waliochangisha ni katika nia njema tu na nzuri,
Mm.
Mm.
Lakini taratibu ndio
utaratibu auruhusu, kwa sababu kuna kitu masa kutokujua sheria haikuhalalishi
Mm. Mm.
uko
kosa lako au kutokuhukumiwa.
yani sio kwamba mimi bana nilikuwa sijui kama kuua ni kosa ndio maana nimeua.
Yes.
Ah, hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Kwa sababu kama mtu ungekuwa unafahamu,
Mm. Mm.
Aha.
ina maana sio yule anayechangisha hadi unachangishwa.
Mm.
Kwa sababu unafahamu
Mm.
Mm.
hichi kitu hakitakiwi.
Mm.
Ndio.
Kama kinatakiwa katika njia hizi hapa,
Kwanza
Ndio.
huyu anachangisha kwanza hawezi kuwa na hiyo idea tena, kwa
Mhm.
yani mm.
sababu haitakiwi. Akiona unakuta yani bwana sema imetokea matatizo,
Mm.
Mm.
jamani, wenzetu mtu achangie.
Ndio.
Ni kweli.
Kwa hiyo unakuta watu hawafahamu, lakini sasa hii kwa kilichotokea,
Mm.
Mm.
mimi naamini maki hatuombei na wala tuna sababu yote ya kuomba, yani yatokee tena matatizo mengine,
Ndio. Mm. Mm.
Mm.
basi kichwa chetu itakuwa yes.
Watu watafanya kitendo kama hicho tena.
Mm.
Yani mimi siamini kama inaweza kutokea, kwa sababu tayari
Haiwezekani.
Mm.
hichi kitu kimeonekana, kumbe hii haitakiwi.
Haiwezekani.
Kwa hiyo ikitokea tena serikali itaingia kazini na kufanya vitu vyake.
Mm. Naam.
Kwanza issue yenyewe inahusiana na mchango kusaidia watu.
Ndio.
Watu wamezoea kama kweli mtu anayechangisha pesa basi awepo hata hapo Kariakoo kwenye hilo gorofa.
Ndio. Ndio. Ehe.
Sasa hivi kweli wa Tanzania mtu anayechangisha pesa kwanza yuko Dodoma.
Dodoma.
Yupo Dodoma anachangisha.
Mwingine sije wanasema yuko Mikocheni anachangisha pesa.
Mm.
Gorofa limedondoka Kariakoo, wewe bila kuogopa unasogeza muamala.
Aha.
Tena miamala mikubwa.
Ehe.
Maana yule dada anaona anatoa miamala.
Anaingia.
Eh, ah.
Kumbe watu wana miamala bwana.
Miama alikwambia
Unajua ile miamala imewashtua hadi serikali kwamba hizi hela hizi
wenyewe wakasema ni za maafa kweli? Kwa sababu pia hapo hapo mchungaji, haya mambo pia watu wanaweza ni wakafika mbali zaidi kuhoji, je, hizo hela unazosema ni miamala zinaingia kwako ni za maafa kweli?
Alafu sasa Maafa kweli.
Au labda ulikuwa una mkakati mwingine wa nje ukapitia njia ya maafa bana na bana lile jambo sasa tekelezeni sasa hivi. Tumeni ile mizigo ile ambayo
Sasa mimi nikaa narudi kwenye lile langu. Haya, yule aliyochangiwa mamilioni ya pesa anaonekana tena anapakia maji na maboksi ya biskuti kwenye kikeli.
ndio.
Mengine hadi anadondoka, anapeleka Kariakoo.
Bana wewe.
Sasa unawaza haya maboksi yanapakiwa Dodoma ili
Ehe.
Au wapi?
yaletwe Kariakoo, au haya maboksi yanapakiwa hapa Kariakoo yapelekwe Kariakoo hapo hapo.
Na
Lakini mimi bado narudi kwenye lile lile la kwangu.
Na ndio.
Hivi kweli mtu aliyodondoka chini amebanwa na ukuta, kweli unampelekea biskuti kweli atakuwa na nafasi ya kuitafuna hiyo biskuti?
Ndio, unampelekea biskuti na ndio maana serikali ikatoa sehemu maalum ya kuchangia.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Huduma nyingine mfano zinaweza serikali ndio inajua, labda mfano kwenye oxygen watu walikuwa wanapitishiwa hewa ndani, glucose ama vitu vile.
Mm. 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 Ndio ilikuwa kitu cha muhimu kipindi hicho.
Kwa hiyo serikali wenyewe kama wanao kule kwenye huduma ile ambayo serikali inatoa, watu wakichanga inaweza ikaingizwa kwenye huduma. Hawa wote ambao walikuwa wanapatikana ni majeruhi amefariki, watapelekwa kwanza hospitali.
Mm.
Kuna gharama za kutunza miili, majeruhi, zile zote ni za serikali.
Mm.
Sasa moja kati ya kuisaidia serikali kwa kuwachangia wenyewe wanaweza wakaelekeza huduma kwenye zile sekta muhimu ama kwenye engo muhimu kama hizo.
Na tuliona juzi Moi wamesema watu wote ambao walikuwa wamepata changamoto ya pale Kariakoo Muhimbili ni bure, na hata wale ambao tayari washalipia gharama zao wanapaswa
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Warudishiwe.
Kurudishiwa.
kurudishiwa.
Basi hayo ni mazuri pia.
Hilo ni maana lile ni janga la kitaifa lile, sio la mtu binafsi.
Ndio. Ndio.
Kwa hata wale waliokuwa wanachangisha kwa kutofuata taratibu, kwa sababu namba binafsi, Kama huyu mfanyabiashara, namba hiyo hiyo ndo watu wananunua maduveti, namba hiyo hiyo naona watu, yani namba hiyo hiyo watu wananunua yale matoi, mababy toy, namba hiyo hiyo.
Mm. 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 Mm.
Hivi kweli wewe namba hiyo hiyo ambao watu wananunua mapajama yale ya kulalia,
Ndiyo.
Wazungu waita legitimacy iko wapi?
namba hiyo hiyo, namba hiyo hiyo ambao wewe watu wananunua si maduveti, unataka tena watu waingize miamala ya gorofa la Kariakoo.
Ah, sio sahihi.
Kweli jamani? Yeye nadhani naye yule dada atakuwa amepitiwa.
Ehe.
Na hii nimeona kwa jinsi watu wanavyomuongelea ni kujiingiza kwenye kila jambo, huwa anapenda.
Mm. Mhm. Naam.
Yani akisikia watu wanakimbia riadha wanaenda huku, naye yupo.
Eh, eh.
Akiona watu wameleta wanyama Tanzania, yani yeye anafanya kila kitu.
Mm.
Na hata biashara zake watu wamesema mfumo wake yeye anaangalia tu chochote kinacholeta.
Mm. Mm.
Yani anaweza akaleta Messi, ghafla kukuta na akikuta sehemu anakuta mavitanda yameshindikana kuuzwa, yeye anaweza kuyafanyia promotion, anayachukua yale mavitanda anayapeleka kwake, anaanza kuyafanyia promotion, anauza.
Mm.
Ndivyo hivyo ndio biashara zake.
Naam.
Anatumia ukubwa wa mtandao, lakini kwenye hili gorofa la Kariakoo imeonekana hapana.
Naam. Naam.
Alihitaji hayo mitandao.
Basi jamii inahitajika kupewa elimu zaidi kwenye majanga kama haya. Wale wachangishaji, yani watu wenye ushawishi wanaoweza wakachangisha, wanahitajika kufahamu zaidi kuhusiana na taratibu za kisheria za kuchangisha michango ya umma pale unapochukua hela ya umma kwa ajili ya kusaidia janga la kitaifa, maanake kuna taratibu zake na hata mengine pia yanahitaji kufuatwa. Waziri Mkuu wakati ametoa kauli ya kwanza akiwa Kariakoo, huyo huyo mwanadada alichapisha mtandaoni, msijali, nipo salama, sijakamatwa, nimenyoka mimi.
Nimenyoka. Na ile neno la kunyoka hata mimi mwenyewe limenishtua.
Waziri Mkuu ikabidi arudie tena akiwa pale viwanja vya Mnazi Mmoja, akasema nimeagiza akamatwe.
Mnazi mmoja. Akapewa maelekezo.
Kwa hiyo unapopewa oda fulani kutoka juu kwenye mamlaka, unasema mimi nimenyooka, maana yake oda, yule ambaye alitoa oda pia
Unamdogosha.
hajajitafakari vizuri kwa kile alichofanya, unamdogosha.
Yaani unamdogosha.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo jamii inahitajika kujifunza namna ya kuheshimu mamlaka na kujua taratibu za kila jambo ambalo wanataka kulifanya kwa ajili ya jamii kubwa, hasa hawa wenye ushawishi. Lakini pia kwa wale ambao wachangiaji, wananchi sasa nao wanatakiwa kujua tukipewa tangazo kama hili tunatakiwa kulipokeaje. Hilo ndio jambo la msingi zaidi. Twende kwenye unafahamu ama tufahamishe tumalize.
Tufahamishe.
Tufahamishe baba.